Wa jimbo la Tunduma Mheshimiwa Frank George Mwakajoka ametoa msaada wa mashine ya kufua umeme stabilizer kwenye kituo cha afya Tunduma. Hatua hiyo imetokana na mashine ya kufuria nguo kutotumika kwa muda mrefu kwa kushindwa kuzalisha umeme. Akizungumza baada ya kupokea mashine hiyo, mganga mfawidhi wa kituo hicho Leons Mwanda amemshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kukubali ombi kama alivyokuwa ameomba.
Baada ya kupata hii mashine ile hii ya kufulia, laundry machine, na kwamba haiwezi kuoperate kama hatuna hiki chombo hiki, servo motor hii control. Kwa hiyo ameitikia ombi letu, ametuletea.
Tunashukuru.
Kwa mheshimiwa, tunashukuru sana kwa kuitikia ombi letu, na sasa hivi mahangaiko ya kufua nguo kwa mkono yataisha, kwa sababu mashine tulikuwa nayo lakini tulikuwa hatuwezi kuitumia kwa sababu tulikuwa hatuna chombo hiki hapa.
Nakuwa salama.
Lakini baada ya kukuomba umeitikia, umekubali ombi letu na umetusaidia kwa haraka. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa hilo.
Asante. Yeah.
Kwa upande wake, mbunge wa Tunduma Mheshimiwa Frank Mwakajoka ameitaka Wizara ya Afya, Wazee, Jinsia na Watoto kutosita kutoa taarifa juu ya vifaa vinavyokwamisha utendaji kazi ili kuokoa maisha ya mama na mtoto.
Wizara ya Afya au wadau mbalimbali ambao wanatusaidia pia kwenye kituo chetu cha afya, tunaweza tukaomba vitu vingine. Ni vipi ambavyo mnafikiri yani vingeweza kukamilisha hasa utendaji kazi wa chumba hiki, kwa sababu ni chumba muhimu sana
Tuanza kufanya kazi katika mazingira magumu sana. Hata tulikuwa na mashine kubwa kama hizi, lakini tulikuwa tunajitahidi kuwaokoa kina mama kwa jinsi hiyo na walikuwa wakitoka salama. Lakini kwa sasa tunamshukuru Mungu kwamba serikali imejitahidi kupigana na kutuongezea vifaa vilivyo vingi. Tunamshukuru Mungu vipo. Labda kama kutakuwa na changamoto ya vitu vingine vichache vichache, basi tutaendelea kuwasiliana. Kama tutakuwa tunahitaji, basi tutakuomba mheshimiwa tusaidie.
vya mama na watoto. Kwa sababu najua kabisa kwamba kituo chetu cha afya pia kina mrundikano wa kina mama ambao wanajifungua kwenye kituo chetu hiki. Sijui hali ikoje kwa ajili ya kuokoa vifo vya mama na mtoto,
Kwa kile kipindi cha kwanza hali ilikuwa ni ngumu, kwa sababu ilikuwa ikitokea shida kwa mama mjamzito pale, tunahitaji kupata gari ambalo lingeweza kumsafirisha huyu mama kwenda hospitali ya wilaya Mbozi, kulingana na uzazi pingamizi alionao yule mama, aidha pengine akawa na kifafa cha mimba au mtoto amekaa vibaya tumboni. Kama mama akishindwa kupata huduma ya kujifungua kawaida, manake alikuwa anahitaji huduma ya operesheni. Lakini kwa sababu huduma imesogezwa hapa hapa kwetu kituoni, tunamshukuru Mungu kwamba kwa asilimia tuseme 85 kwa kweli kina mama walio wengi wanakuwa salama, kwa sababu kama inakuwa imeshindikana wodi la wazazi pale, mama tunamleta moja kwa moja hapa wodini na hapa theater na tunamhudumia na anatoka salama.
hasa kuhusiana na swala la wao kupata elimu au kuelekezwa hatari na madhara mbalimbali ambayo yanaweza kumtokea mama mjamzito kama hataweza kuhudhuria mapema kliniki au hataweza kupata elimu mbadala kutoka kwa wataalamu wetu wa afya. Labda kwa kiwango gani sasa hivi mmejaribu kuwaelimisha wakina mama na sasa hivi mahudhurio yakoje?
Kwa kiwango kikubwa kulingana na hapo mwanzo kwamba akina mama walikuwa pengine wakitaka wakielekezwa ni vigumu kuchukuliana na yale maelekezo tuliyokuwa tukiwaelekeza, lakini kwa sasa tunajaribu kuendelea kuwaelimisha. Wakija kule mapokezi wakati wa huduma hata za kawaida, kina mama kwa ujumla tunawapa elimu. Wakija kwenye huduma kuja kupata huduma ya kliniki tunawapa elimu pia, hata wakiwepo kule wodi la kujifungulia na kwenyewe pia tunaendelea kutoa elimu. Lakini tunamshukuru Mungu kwa kiwango kikubwa kina mama wa saizi wanaelewa na wanakuja kwa wakati na wanawahi kupata huduma.
Njema, kwa sababu najua mnafanya kazi katika wakati mgumu na mna changamoto nyingi mnazokutana nazo. Kwa hiyo mimi niwatakie kila la heri, muendelee na shughuli zenu, na sisi tunategemea sana kwenye mji wetu wa Tunduma. Asante.